Duma Mnyama, Dar es Salaam, Tanzania.
Our name on the track.
Drop paka down baby, kata kiuno nione kama kanda kwenye deki, tungi mpaka mone. Cheza kabwege bwege kama una dege dege, asa shindwa matege kama umelewa mbege. Kwa maringo nionyeshe mandingo, kunja shingo nataka nione ngongingo zako pigo mtoto kama mdigo, niko singo ongeza nikupe jimbo. Mone kapagawa leo mambo hadharani, anataka dawa ya shampanda kichwani. Mone kapagawa leo mambo hadharani, anataka dawa ya shampanda kichwani. Mengenya, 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 mengenya. Katoto dari meshushwa ama umeumbwa, mapozi hatari, uko nyuma mzigo punda, naonga kagari, nishalewa mtu mzima, sichezi mbali na mnyatia kama kima.
Baby girl, baby girl, baby come come. Baby girl, baby girl, mambo bam bam. Baby girl, baby girl, baby come come. Baby girl, baby girl, mambo bam bam.
Cheza kabwege bwege kama una dege dege, asa shindwa matege kama umelewa mbege. Kwa maringo nionyeshe mandingo, kunja shingo nataka nione ngongingo zako pigo mtoto kama mdigo, niko singo ongeza nikupe jimbo. Mwone kapagawa leo mambo hadharani, anataka dawa ya shampanda kichwani. Mwone kapagawa leo mambo hadharani, anataka dawa ya shampanda kichwani. Mengenya, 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 mengenya. Kwa maringo nionyeshe mandingo.
Ndugu zangu, mimi nadhani sina haja ya kujitambulisha kwenu. Majina yangu yanafahamika, lakini pia tumekuwa kwenye kipindi kigumu toka tumefungua kampuni yetu ya Duma Film, Duma TV. Tumepata matatizo mengi lakini all in all Mungu amesaidia, kila kitu kimekwenda vizuri. Lakini pia kwenye mitandao wapi kulikuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea. Mimi imani yangu nikasema waandishi wa habari mtakuwa na maswali mengi mengi sana kuhusiana na Duma. Lakini yote kwa yote, ndani ya miaka 4 au 5 sikosei, nilikuwa na desturi kila mwaka au mwisho wa mwaka lazima niachie filamu moja au mbili, lazima tuzindue filamu. Nadhani hiyo ilikuwa kwa desturi. Lakini kutokana na matatizo ya hapa na pale, lakini all in all, kwa mwaka huu ndio rasmi tumemintroduce wifi wa taifa Mishi Dora, shemeji yenu wengine hapa, au sio? Kuna maswali mengi, wengine wanaongea na matusi yamekuwa mengi, wengine inakuwaje mwanamke huyu, inakuwaje, imekuwa mambo mengi tofauti tofauti, lakini kikubwa zaidi mimi najua nini ambacho yananipa. Si kila kitu nitaweka wazi. Utamu, siri, radha, chungu, shubi, zote nazijua mimi. Kwa hiyo wale ambao wanatukana kwenye mitandao, ndio maana hata comment yangu sijafunga comment, watu tuka comment tu. Wa comment, watukane, kila kitu, lakini utamu au siri naijua mimi. Lakini kubwa zaidi, niendelezee alipoishia ndugu yangu Haji hapa, kwa hii dawa haikuwa rahisi rahisi tu. Unajua haiwezekani mtu atoke Nairobi aje Tanzania kufuata dawa kwa mtu mmoja. Umeelewa vizuri? Si kitu rahisi. So ni dawa na ni kweli dawa alipewa, na sometimes kuna maneno ambayo sijamwambiaga huyu. Kuna muda alikuwa anipigia simu ananiambia imenipanda kichwani nataka dawa.
Umeona? Mganga.
So mganga. So kwa hiyo ni vitu ambavyo nikasema Huu tunavyoelekea ni mwisho wa mwaka, na si wengine Wachaga wa kawaida wiki hii lazima tusafiri twende kwetu Moshi. Akasema wacha niwaite waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni rahisi kuwapa taarifa jamii. Niwaambie haya ambayo yapo na niwape hiki ambacho leo nimewaitia kuwapa nyinyi mkawape jamii nzima ya Watanzania na dunia kwa ujumla. Leo mimi nataka niwape dawa, nionyeshe dawa ambayo nilikuwa nampa Mishidora. Nadhani tunayo hapa na nisingependa kuongea maneno mengi sana, lakini niwaambie tu rasmi. Leo tarehe 21 mwaka 2020 nimeingia kwenye mziki rasmi. Naomba nirudie tena. Leo tarehe 21 siku ya Jumatatu mwaka 2020, Daud Michael Tairo, Duma Actor, Dar es Salaam, Tanzania, nimeingia kwenye music rasmi na nimewaita hapa niwaonyeshe video yangu ya kwanza inaitwa Dawa. So naomba tugeuzie kamera zenu zote kwenye hiyo TV, alafu tukishamaliza tutakuja hapa tena tutaendelea na yanayofuata, kama mna maswali, kama mna nini. Lakini leo nyinyi mnakuwa watu wa kwanza. Kwa nini mmekuwa wa kwanza? Kwa sababu nyinyi watu wa media mmeanza kunisupport toka day one, hamjawahi kuniacha. Lakini pia sijawahi kufanya jambo lolote bila kuwashirikisha watu wa media, kwa sababu naamini nyinyi ndio mmenifanya mimi niwepo hapa, kwa sababu mashabiki wasingepata habari zangu, hawakujua mambo yangu yoyote yanaendelea bila nyinyi watu wa media. Much respect watu wa media. Tugeuze kamera zetu tuende kwenye TV. Wapishi hapo. Simu yako mfukoni. Watu wa media watakupa mic na simu yako. Taratibu, usiplay kwanza, usiplay kwanza. Wacha waset kabisa, mkisema mko tayari. Mmegeuzia wote kamera kwa. Mkiwa tayari wote semeni. Fast. Msipake mafuta.
Dar es Salaam, Tanzania.
Adonai on the track.
Mpaka down baby, kata kiuno nione kama kanda kwenye deki mpaka mone. Cheza kabwege bwege kama una dege dege, asa shindwa matege kama umelewa mbege. Kwa maringo nionyeshe mandingo, kunja shingo nataka nione ngongingo zako pigo mtoto kama mdigo, niko singo ongeza nikupe jiko. Mwone kapagawa leo mambo hadharani, anataka dawa ya shampanda kichwani. Mwone kapagawa leo mambo hadharani, anataka dawa ya shampanda kichwani. Katoto dari meshushwa ama umeumbwa, mapozi hatari, uko nyuma mzigo punda nanga kagari, nishalewa mtu mzima, sichezi mbali na mnyatia kama kima.
Baby girl, baby girl, baby come come. Baby girl, baby girl, mambo bam bam. Baby girl, baby girl, baby come come. Baby girl, baby girl, mambo bam bam.
Cheza kabwege bwege kama una dege dege, asa shindwa matege kama umelewa bege. Kwa maringo nionyeshe madingo, kunja shingo nataka nione ngongingo zako pigo mtoto kama mdigo, niko singo ongeza nikupe jiko. Mwone kapagawa leo mambo hadharani, anataka dawa ya shampanda kichwani. Mwone kapagawa leo mambo hadharani, anataka dawa ya shampanda kichwani. Kwa maringo nionyeshe madingo, kunja shingo nataka nione ngongingo
Hatari. Kama ambavyo mmeweza kuiona video yetu ya Dawa. Director ni Rashid Mrutu ambaye tupo naye hapo kwenye kampuni yetu ya Duma Film. Producer ni Alonem, lakini pia nataka nitoe elimu kidogo ya wasanii wa music. Sisi kwenye filamu tunayo tabia ya kutoa respect kwa mtu ambaye amekusaidia kitu fulani kwenye kazi. Mimi naomba leo nitoe respect kwa Kisamaki ambaye yeye ndio ameweza kuniandikia nafasi sehemu kubwa ya huo wimbo wa Dawa. Nimeweza idea yangu, nimemweleza, nimeandika kidogo, lakini sehemu kubwa melody ni Kisamaki na wakishirikiana na producer Alonem. Much respect kwao. Kikubwa zaidi ni kuwaambia ndugu waandishi wa habari, mkafikishie taarifa kwa tumezalisha career nyingine ya Duma kutoka kwenye uigizaji, anaongeza tena career nyingine ya mwanamuziki. Lakini pia nitaruhusu maswali matano. Na lingine angalizo, mtu yoyote kati yenu hapa akihitaji exclusive kwa muda huu, tutaenda kuifanyia Duma OG. Unajua mpofahamu dukani kwangu, tutaenda kufanyia hapo kutokana na mazingira hapa yana joto sana, pale kuna AC na kuna nafasi kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo tuulizane maswali matano, lakini mtu atataka exclusive tunaenda wapi? Ni ng'ambo ya na barabarani kituoni nimekushukia. Si unapajua pale dukani kwangu? Yaani hapo tutaenda pale, tutapanga mstari mmoja mmoja, tutafanya, tutamaliza, mchongo unaisha. Nakaribisha maswali matano. Karibuni. Fanya vitu vizuri ambavyo wao watapenda. Ndio maana hata hapa tulipozindua hii video kidogo, kuna baadhi ya waandishi wamesema, mimi nimependa sehemu moja tumeng'enya, yani kutengeneza vitu ambavyo vitaingia masikioni mwa watu. Mara ya kwanza mtu akisikia haoni hichi kitu ni kizuri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mpaka nimeingia maana yake nimefanya utafiti wa kutosha, lakini hii sio nyimbo yangu ya kwanza. Lakini hii ndio nyimbo yangu ya kwanza kujulikana. Mwaka 2013 nilifanya nyimbo audio, nilifanya na Canal Top, lakini sasa hivi ipo jela China, sio amefariki sio vipi, pata matatizo China. Ya pili nikafanya na Mkongo mmoja tajiri. Kwa hiyo nikafanya kama tatu hivi na Kitokoro nilifanya naye pia. Lakini zote zibahatika kutoka, na baada ya kuongea na management yangu ya kipindi hicho wakaniambia pambania kwanza career yako ya uigizaji. Kwa hiyo this time nimeingia, maana yake nimefanya research ya kutosha na nimekuja kuburudisha watu, wala sio kupigana na mtu wala kupambana na mtu. Mwingine?
Kikubwa nilikuwa nazungumzia kuhusu wifi Mishi, na kwa nafasi moja au nyingine kwamba nilitamani.
Mshidora. Robi na script kama mbili anasoma. Baada ya hapo naelekea Nigeria kwa ajili ya kazi. Kama unavyofahamu wewe ni mwigizaji Nigeria na Nairobi. Yeah. Swali lingine?
Natamani kufahamu kitu kimoja, Duma. Unahitaji kujikita na mziki wa aina gani cha kwanza? Bongo Flava ama mziki wa aina gani exactly ambao unahitaji kujikita nao? Lakini pili, umejipanga vipi kupigana na wasanii wakubwa ambao tayari na wao wana jina aidha kukuzidi, lakini pia kuna wengine ambao hawana jina kubwa sana lakini pia wanafanya vizuri.
Vizuri.
Nahitaji kutambua kwenye hizo engo.
Kwanza mimi sina sababu ya kupigana na mtu yoyote kwenye music, sijakuja kupigana na mtu yoyote. Nimekuja kufanya mziki mzuri ambao watu watapenda na watafurahia kusikia muziki wangu na kuona videos ya music wangu. Lakini pia sijakuwa na lengo labda la kufanya mziki wa aina moja. Lengo langu kufanya mziki ambao watu wataupenda. Kama nitaamka siku hiyo na mood ya kufanya singeli nitafanya.
Umepiga.
Kikubwa nifanye kitu kizuri ambacho kitafanya Watanzania na wapenzi wangu kwa ujumla watafurahishwa na kile ambacho nitakuwa nakifanya. Yeah. Mwingine?
Ni mpya kwenye mziki kwa sababu hatujawahi kusikia huko.
Yeah.
Kwa hiyo tutarajie ba collabo, pengine labda album, japo ni mapema sana, lakini pengine kuna hizo plan au extended playlist na vitu kama hivyo.
Au EP. Sawa sawa. Kwanza ratiba ya timu yangu ambayo umeona hapa, ambayo tunafanya kazi wote Duma TV, Duma OG na Duma Film. Lengo letu kila mwezi tunaachia ngoma moja, audio na video. Kila mwezi.
Hatupumui
Yani asiyesema msipumue, mkiamua kupumua mtapumua, msipumua ni nyinyi. Lakini target ndio hiyo, kwa sababu tuna kila sababu. Ukiangalia production ambayo tunatumia ni ya kwetu. Hata inafanya video ni production yangu.
Vifaa ninavyo na kila kitu, kwa nini sifanye vitu vizuri? Kwa kile ambacho kinawezekana kufanyika kitafanyika. Lakini pia kuhusu kolabo ikitokea tutafanya. Narudi pale pale, sifanyi kwa sababu wewe ni maarufu, sifanyi kwa sababu watu wanakupenda, nafanya kuangalia mziki wangu mimi ninapotaka wafikie watu. Je, wewe utamatch kuna hiyo ngoma? Basi. Yeah.
Kuna mtu amenong'oneza ananiambia una plani zozote za kujoin na record label yoyote, labda tutarajie kuona Duma kwenye record label fulani hivi.
Mapema sana siwezi kuongea hivyo kwa sababu kila mtu anatamani kuwa na management kubwa, si ndio? Lakini tayari mimi nina management yangu hapa, mimi kama mimi. Kwa hiyo ikitokea hiyo ni kiasi cha kukaa nao chini kuangalia jinsi gani tunafanya na tunafanyaje ili wao wanufaike na mimi ninufaike. Kwa sababu mimi sio limbukeni wa mafanikio, labda kwa sababu labda nikiambiwa ni milioni 2 hizi nitakuwa limbukeni nazo. Hizo sio kitu ambacho kinanisumbua mimi kwenye kichwa changu. Yeah. Uliza boss. Kurudisha watu kwa sehemu zote. Kwa nini umeshindwa kutumia? Umeelewa? Kabla ya kuwa mwigizaji ndoto yangu ilikuwa kuwa mwanamuziki. Nakumbuka mwaka 2001, kutoka kama hicho 2000 tulienda na washikaji zangu kwa P Funk Majani. Nadhani wengi mkoa wadogo hapo. Enzi hizo lazima ukae nje mpaka msubiri P Funk. Hamna simu wala una namba yake, yeye simu hana. Na msubiri atoke nje, akitoka nje wewe nani? Unaimba, wewe unaimba. Hebu rap kidogo. Hebu imba kidogo. Yaani kisu kipindi hicho kuimba kwa sio issue. Hebu rap kidogo hapo. Kwa hiyo tuliendaga na tukatimuliwa kwa P Funk. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vishatokeaga sana sana sana. Kwa hiyo nikasema baada ya hapo nikaingia kwenye kazi ya dereva taxi, nikaingia garage. Hivyo baada ya hapo 2007 nikaanza kujifunza uigizaji. Na kama nakumbuka kipindi hicho uigizaji ulikuwa na nguvu sana kushinda music. Kwa kila kijana, kila mtu mwenye ndoto ya kuwa msanii, hata kama ulikuwa unaimba utawaza kuingia uigizaji tu. Na vikundi vilikuwa vingi sana. Kwa mimi nikapata nafasi nikajifunza uigizaji, nikapata nafasi nikaonekana na weza. Baada ya hapo nikaingia kwenye uigizaji. Kwa kuwa uigizaji ulikuwa upo juu, mpaka Mr Blue alikuwa anaigiza, Q Chief kama nakumbuka ile Fontana. Yaani vitu vilikuwa ni wote mtu anaimba lakini hana fame kama kwenye uigizaji. Yeah. Swali lingine?